Mpenzi mtazamaji wa RC Kahama Online TV, tunapenda kukaribisha katika kipindi hiki maalum kabisa kinachoitwa Safari ya Wito. Na mimi ni Padriona Richard Tarimo, niko pamoja na Askofu Mteule Baba Wilbrod Kibozi ambaye ni askofu mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kumbe ni nafasi ya pekee ambayo tumeiomba kuzungumza naye ili wewe mtazamaji wetu, lakini pia na sisi wengine na watu wengine wote ambao wangempenda kufahamu kuhusiana na historia yake, maisha yake, lakini pia hata safari yake ya wito mpaka hapa alipofika katika uteuzi huu wa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kumbe tunakuomba uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki maalum. Baba Askofu Mteule, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaomba utufungulie kipindi chetu kwa sala Baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mungu uliye asili ya neema na baraka zote, endelea kuita watu wema na watakatifu siku zote katika kanisa lako, ili wawasaidie waumini wako, watu wote, na waweze kufikia lengo lile ambalo wewe unatarajia la kuwafanya kila mmoja aweze kufika kwako wewe uliomuumba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante Baba. Basi mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo tumesikia kwamba kuna uteuzi huo umefanyika wa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na muhusika tunaye hapa leo, ni wazi umekuwa na tamaa ya kufahamu kuhusiana yeye, undani wake, lakini pia shughuli zake za utume, lakini pia namna ambavyo alipokea taarifa hii ya uteuzi huu mkubwa kabisa ndani ya kanisa Katoliki, jinsi ambavyo alipokea taarifa hiyo na jinsi ambavyo yuko tayari kuweza kufanya kazi hiyo kwa namna ambavyo Baba Mtakatifu amemwaminisha na kumpa nafasi hiyo. Baba, tunapenda kufahamu kuhusiana na safari yako ya wito, lakini basi kabla tujafika huko, kuhusiana na safari yako ya maisha, kuzaliwa kwako, lakini pia mazingira ya kule nyumbani na familia yako kwa kifupi kabisa. Wala ulizaliwa wapi na nyumbani kwenu mazingira yakoje, baba, mama na ndugu zako wengine, na mengine ambayo ungependa kutushirikisha kuhusiana na mazingira ya kuzaliwa kwako. Karibu baba.
Asante sana na kushukuru Father kwa utangulizi huo mzuri. Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Lumuma Mafene, ambapo ni parokia ya Lumuma, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, ambayo inapakana kabisa na wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, na tunatumia parokia moja. Mimi ni mtoto wa 8 kati ya watoto 11 wa Baba Hendi Felix Kibozi na Mama Sofia Kasiani Makwege. Katika kuzaliwa kwetu sisi tumezaliwa mapacha, yani mimi na dada yangu, ambao bado wote Mungu anatulinda tu wazima. Na nilizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 1973. Baada ya kuzaliwa tumepokea malezi na taratibu mbalimbali katika familia. Shule nilianza mwaka 1980 kama shule ya awali ambayo ipo hapo hapo katika kijiji cha Mafene, Lumuma, wilaya ya Mpwapwa. Na baadaye nikaanza darasa la kwanza mwaka 1983 ambapo nilisoma mpaka kufikia darasa la 5 katika shule hiyo, na nikahama nikahamia mkoa wa Tabora katika shule ya Ugowola iliyokuwa katika kata ya Ufuruma, wilaya kipindi kile ilikuwa Tabora vijijini, ambapo nilisoma darasa la 5 mpaka la 7. Baada ya hapo nilichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Mzumbe iliyopo Morogoro kwa kidato cha kwanza kutoka mwaka 1990 mpaka mwaka 1994, yani kidato cha 4. Nilipomaliza kidato cha 4 nilipata nafasi ya kujiunga na chuo cha ualimu kilichopo katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kinaitwa Bustani. Chuo hicho ambapo nilikasoma miaka miwili kwa ualimu wa daraja la 3A na nikahitimu mwaka 1996. Mwaka 96, 97 na 98 nilikuwa nafanya kazi ya ualimu kwa kujitolea katika shule ya misheni ambayo ilikuwa ina mabinti ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani mbalimbali ya sekondari, na nilifanyia katika hiyo parokia ya Lumuma katika zahanati kipindi hicho ya Lumuma. Na mwaka 98 nilibahatika kupata ajira na nilipangiwa kufanya kazi kama ya ualimu katika shule ya msingi iliyopo katika mkoa wa Iringa inaitwa Pawaga. Nikaa kwa muda mfupi huko, afu baadaye nikajisikia kuwa kweli nahitaji kumhudumia Mungu, ndio nikaacha. Historia yangu ya kusoma walau katika sekondari, chuo na mwanzo wa kazi ilikuwa hivyo.
Asante sana baba. Umetueleza mengi kwamba ulianza shule ya msingi, baadaye sekondari na baadaye ukaenda katika elimu nyingine na mwisho ukapata ajira huko ambako ulikuwa umeajiriwa, na baadaye ndipo ukaja ukaingia kwenye maisha haya ya wito. Sasa tungependa kufahamu hii historia yako ya wito ilianzia wapi kabisa? Je, ilianzia ulipoanza kazi au kuna historia nyingine yoyote huku nyuma ambayo ina muunganiko na hichi kitu ambacho sasa hivi umeshakifikia, yaani katika daraja ambalo tayari unalo?
Kutokana na malezi ambayo tumeyapokea katika familia tangu mwanzo, hasa nilipokuwa na umri wa miaka 5 nilianza kujisikia kuwa mtumishi wa altare, na hivyo nilisindikizwa na kaka zangu ambao walikuwa wapo katika chama cha Karol Lwanga, chama cha watumishi katika parokia ya Lumuma, ambapo hapo ndipo ambapo waliniingiza na mimi katika chama cha utumishi. Nilipenda sana kuona padri anavyofanya ile ibada, lakini nilivutwa kabisa na frateli ambaye alikuwa amevaa kama mimi hivi leo katika kanzu yake na sashi. Nilitamani na mimi siku moja kuwa kama yeye, na nikawa namuuliza mara nyingi, umefanyaje kuwa hivi? Na nikamwambia kuwa nishonee na mimi nguo kama hizi. Toka pale kwa kweli niliendelea kuvutwa na kutaka kujiunga na maisha haya, lakini sikupata nafasi. Nafasi ya pili iliyotokea nilipokuwa darasa la 7 nikiwa katika hiyo shule ya msingi Ugola, ambapo kaka yangu nilikuwa naishi naye alinipa ruhusa ya kwenda kufanya mtihani wa seminari ya Itaga, na kwa bahati nzuri nilifaulu ule mtihani. Lakini kwa sababu nilifaulu mitihani yote miwili, wa sekondari ya kawaida hii ya serikali na wa seminari, kutokana na hali ya kiuchumi ya familia, basi wazazi na ndugu walinishauri kuwa niende katika shule ya serikali ambapo ada ilikuwa kidogo ipo chini. Kwa hiyo nilipoteza hii nafasi ya seminari na nikaingia sekondari na ndio nikaendelea. Nafasi ya pili ilijitokeza nilipokuwa form 3 ambapo nilikutana na wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wametoka seminari, lakini walikuja pale kwa kidato cha 5 na 6. Walitushawishi sana kutokana na kile chama cha TYCS, tukawa tunaingia tunasali, na wakawa wanatupa vipindi vingi kuhusiana na maisha ya kiroho. Nilipenda sana, na baadaye wakasema hivi kuwa kama watu wanataka kujiunga na seminari basi tunaweza sisi tukawapa anwani. Wakatugawia anwani, na kati ya anwani ambazo nilizijaribu ilikuwa ni anwani ya shirika la Wakonsolata niliandika, anwani ya shirika la White Fathers niliandika, na baadaye nikakutana na mwanaparokia wangu ambaye alikuwa anasoma St. Peter's Seminary, akaniambia nijaribu pia jimbo la Dodoma na Morogoro. Kote nikaandika barua za maombi, lakini baada ya matokeo kutoka, waliokuwa wameniita na kwenda shirikani walikuwa ni shirika la Consolata. Shirika la White Fathers hawakuwa wamejibu hata yale maombi yangu. Jimbo la Morogoro na Dodoma pia walikaa kimya, hawakuweza kujibu maombi yangu. Kwa hiyo nikawa nimepanga kwenda shirika la Consolata. Kigezo kile kile kilichonisababisha mimi nisiendelee na masomo ya seminari nilipokuwa darasa la 7 kilinikuta pia katika awamu hii. Tayari nilikuwa nimeshapangiwa chuo na natakiwa kwenda seminari. Lakini sasa seminari gharama yake ilikuwa kubwa, chuo ilikuwa kidogo zaidi. Na wakati huo katika familia yetu tayari ilianza changamoto ya magonjwa ya mama yangu. Kwa hiyo Familia ikaniomba tena niendelee nikasome chuo cha ualimu badala ya kwenda seminari. Kwa nilikatiza awamu ya pili ya kutokwenda seminari kuitikia kile nilichokuwa nacho. Fursa ikatokea awamu ya tatu tena. Nilipokuwa chuoni nikatamani tena kwenda shirikani, na wakati huo sasa nilijiunga na shirika la Holy Ghost. Niliandika barua kwenye shirika la Holy Ghost na wakatutumia mtihani tukafanya. Pale tuliofanya wanachuo tulikuwa watatu, na kwa bahati nzuri wote tulichaguliwa kujiunga na shirika la Holy Ghost. Kigezo kikaja tena shida katika familia. Wakati wenzangu wanaenda, mimi familia ikaniambia hivi kuwa kwa kweli hapana, sasa hivi tuna mambo mengi na hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia gharama hizo baada ya kupokea joint instruction. Kwa hiyo nikakwama kwa awamu nyingine. Basi ndipo hapo nilipoamua kurudi na kwenda kwenye ualimu, na baada ya huko sasa baadaye ndio nikaamua kurudi tena kuomba tena, na sasa nikaomba katika shirika la Precious Blood na Jimbo Katoliki la Dodoma, ambako Precious Blood walinijibu na Jimbo Katoliki la Dodoma walinijibu wote kwa kunialika nijiunge na nyumba zao za malezi. Nilichagua nikaamua kwenda kujiunga na nyumba ya malezi ya Precious Blood kwa maongozi ya sister mmoja anaitwa Juliana Materni, ambaye aliwahi kuwa mkuu wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Kwa alinisaidia sana kujiunga katika shirika hili la Precious Blood. Na nilikaa Precious Blood kwa muda wa kama wa miezi mitatu hivi. Baadaye nikaona kuwa ni kama sio sehemu yangu. Kwa hivyo niliamua kuondoka na kuomba kuitikia katika lile jimbo la Dodoma. Kipindi kile ilikuwa jimbo la kawaida, sio jimbo kuu. Basi Askofu Matias Isuja akanipokea na mkurugenzi wa mito kipindicho akanipokea pia kujiunga na shirika na jimbo la Dodoma, na nikaanza malezi pale nyumba ya malezi ya Mtakatifu Josefu iliyopo Miuji.
Asante sana baba kwa historia hiyo ya wito wako, basi tangia ulipoanza kuitikia na mpaka hapo ambapo ulifikia. Sasa ulipokuwa katika kazi, haukuwahi kufikiria pengine maisha mengine? Maanake tunasema katika kanisa Katoliki tuna wito ambao watu wanapenda kuwa mapadri au wengine wanapenda kuwa watawa, wengine pia wanapenda kuwa wanandoa. Pengine hukuwahi kufikiria kuingia katika wito huo wa ndoa, lakini baadaye katika kuchagua ukaona hapana, ni huku huku. Au tangia ulivyoanza na wito huo wa upadri ni moja kwa moja mpaka ulipofika kuwa padri. Hukuwahi kufikiria pengine upande huo wa pili?
Nilipoenda kazini kwa muda huo mfupi, nilifikiria sana kubadilisha mawazo yangu, na kwa bahati nzuri au mbaya, katika shule ile tuliajiriwa wawili, wa kiume nikiwa mimi na wa kike mmoja, na kwa bahati nzuri tukawa tumepewa nyumba moja ya kuishi ambayo ilikuwa ina vyumba viwili na sebule katikati, nyumba ya kawaida sana. Sasa katika maisha hayo wengi walifikiri na walidhani kuwa sisi tayari tulishakuwa ni watu kama wandoa, kwa sababu kutokana na changamoto za maisha na nini, basi wote tulikuwa tuna, yani kama tunaenda kutafuta vyakula tunaleta, basi yeye kwa sababu wa kike anapika yeye, basi tunakula pamoja, na alikuwa Mkatoliki mzuri, kwa tulikuwa tunasali pamoja na kila mmoja anaingia kwake kulala. Kwa hiyo maisha hayo baadaye, baada ya kukaa kwa muda na yeye akawa anataka kujaribu kunigeuza, lakini sikupenda sana kugeuka. Lakini nikawa nafikiria, nikaona hivi kwa tulipe muda jambo hili kwanza. Na baadaye nikaona kuwa kwa kweli muda nilioutoa unatosha na sikuwa nimeridhia kuishi maisha mengine tofauti na haya.
Hongera sana baba. Na pengine jinsi gani ambavyo familia iliweza kupokea wazo hilo la wewe kuwa padri? Tumesikia kuna baadhi ya watu wengi ambao walitamani kuwa mapadri, lakini familia ikawa ni kikwazo kwa kufikia ndoto zao hizo, na wengine ni kweli hawajafikia, lakini basi kuna wengine ambao walilazimisha na mwisho wa siku wamekuwa ni mapadri. Kwa upande wako, familia yako ilipokeaje? Baba, mama na ndugu zako wengine?
Mimi familia yangu ilipokea katika mtazamo hasi na chanya, katika maana ya kwamba waliopokea kwa mtazamo chanya, yani walionikubali mara moja tu niitikie kile ninachokihisi moyoni mwangu, na hasa baada ya mahangaiko ya muda mrefu, alikuwa ni baba na mama.
Lakini ndugu zangu hawakukubali kiurahisi hivyo, wakijua kuwa tayari yatakuwa ni majukumu mengi, lakini nimeshasoma na nimepata kazi, kwa nini niendelee kuhangaika? Kuna ile mentality ya kuwa seminarini watu wanafukuzwa, kwa unaweza nikafukuzwa wakati wowote na kazi nimeshapoteza. Kwa walikuwa na wasiwasi huo. Lakini basi mimi nikapiga moyo konde, nikaambia kuwa wacha niende, nikifukuzwa basi mimi nitateseka mwenyewe.
Je, na pacha wako?
Pacha wangu yeye hakutoa jibu la ndio au hapana, alikuwa kimya. Kwa hiyo aliniacha niamue, nafikiri naweza kusema niamue kama walivyoniacha wazazi wangu.
Na baada ya kuanza, baada ya kutoka kwenye kazi na kurudi kujiunga na Jimbo Katoliki la Dodoma kwa ajili basi ya hatua zile za msingi kufikia upadri, safari yako kuanzia falsafa ilianzia wapi, mwaka gani, na changamoto zipi ulikutana nazo katika safari hiyo?
Mimi falsafa nimeanza mwaka 2001 katika seminari ya Mtakatifu Antonio wa Padua iliyopo Ntungamo, Bukoba, na nimesoma pale kwa muda wa miaka 3 mpaka mwaka 2004. Na nikiwepo pale tumeshiriki, tumepokea malezi na tumeshiriki vizuri shughuli mbalimbali za kitume na malezi kwa ujumla ambayo yalitufanya tuweze kupata nafasi ya kuendelea na hatua nyingine ya malezi ya teolojia au tauhidi kama wengi wanavyofahamu Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo hiyo teolojia nilienda kusoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyopo Kipalapala, Tabora, jimbo kuu la Tabora, ambapo tulisoma toka mwaka 2004 mpaka mwaka 2008. Ikumbukwe kuwa sisi ndio wale intake ya kwanza ambapo tayari Baraza la Maaskofu lilibadilisha mfumo wake wa kimalezi, wakasema kuwa mafrateli wote wamalize miaka yote seminarini, alafu baadaye uchungaji, ushemasi na upadri ufanyike majimboni. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni ile intake ya kwanza. Kwa hiyo mwaka 2008 nikarudi jimboni kwa ajili ya kufungiwa kituo cha utume, yani uchungaji pamoja na hatua zingine.
Baada ya hapo ushemasi yenyewe ilikuwa ni mwaka gani na ukakaa pia muda gani kabla ya kupewa daraja takatifu la upadri?
Kwa kweli uchungaji mkubwa mimi nimekaa mwaka mzima, na baada ya mwaka mzima nikapata ushemasi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2009. Na nikakaa tena mwaka mzima ambapo na ushemasi, ambapo nikaja nikapata daraja takatifu la upadri tarehe 9 mwezi wa 7 kwenye parokia yangu ya Lumuma.
Asante sana. Turudi nyuma kidogo, Baba Askofu mteule, tunaambiwa ubatizo ni mlango wa sakramenti nyingine zote. Sasa pengine tupate kujua kidogo kuhusiana na historia yako katika maisha ya masakramenti kabla ya daraja takatifu la upadri, kuhusiana na ubatizo, lakini baadaye komunio ya kwanza na kipaimara.
Ni kweli ubatizo nilipata mwaka huo huo niliozaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 1973, na nikaendelea vizuri, nililelewa hivyo, nikaingia katika mafundisho ya komunyo ya kwanza, na ambapo nilipata komunyo ya kwanza tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 1984. Baada ya hapo mwaka huo huo mwaka 84 tarehe 7 mwezi wa 8 nikawa nimepata sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo sakramenti hizi za mwanzoni nilizipata katika misingi hiyo. Taarifa hii wao waliipokea baada ya kutangazwa rasmi, kwa sababu hata baada ya mimi kurudi bado haikuwa wazi na hakukuwa na mtu wa kuitoa, kwa sababu mhusika mwenyewe ni mimi na ndio niliokuwa nayo. Kwa waliipokea siku ambapo imetangazwa rasmi na wameipokea vizuri, wamenipongeza na tunaendelea kushirikiana nao vizuri, hasa katika hatua hizi za mwisho za kukamilisha makabidhiano ili basi niweze kwenda kule. Na wananiombea sana mafrateli, mapadri na wafanyakazi kwa ujumla katika kituo chetu hiki tulichokuwepo, lakini pia Jimbo Katoliki la Kahama wananiombea sana, sehemu ambazo ninazofanya kazi na wananifahamu, Wananiombea sana na wananipongeza mapadri wa Kahama wote pamoja na askofu. Nimepokea salamu zao nyingi sana na inaonyesha kuwa wananiombea vizuri katika jambo hili.
Asante. Na tarehe rasmi ya kusimikwa kwako, pengine waamini na Wakatoliki wameshafahamu, wengine wachache, lakini basi wengine labda wamesahau, labda unaweza kuwakumbusha itakuwa ni tarehe ngapi ya mwezi wa ngapi, na basi hata kama ni sehemu ishatangazwa, pengine wangependa kufahamu.
Tarehe itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 na itakuwa Dodoma. Kwa taarifa za mwisho kama hazijabadilika, itakuwa kwenye kituo chetu cha hija kinaitwa Podium, eneo la Mbwanga, Dodoma, karibu na Miuji.
Asante sana Baba Askofu mteule, tunakuombea. Na basi ni wazi wapendwa watazamaji wetu watapenda kusikia ujumbe ambao unawapatia, pengine kama una ombi lolote la pekee kutoka kwao, wapo tayari muda huu wanapotutazama na kutusikiliza. Una kitu gani cha kuwaachia? Una ujumbe gani wa kuwaachia kabla hatujamaliza kipindi chetu?
Mimi nashukuru na ujumbe ambao ningeweza kuwapatia watazamaji wetu ni kwamba tusikate tamaa katika mipango ya Mungu, na mipango ya Mungu tuipokee. Lakini la msingi zaidi ni malezi juu ya watoto na vijana yakiwa mazuri, familia zetu zikijikita katika malezi mazuri, basi tunaweza tukapata viongozi wazuri wa serikali na viongozi wazuri wa dini pia huku kwetu kanisani.
Asante. Lakini basi kabla sijamaliza kabisa, kabla tujafika mwisho, pengine tunaambiwa hakuna safari ambayo inakosa changamoto, milima na mabonde, labda na kona. Tungependa kufahamu hili la mwisho, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo tangia umeanza utume wako na mpaka leo hii tunapofikia katika hatua hiyo ya wewe kuteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Changamoto ni nyingi ambazo nakutana nazo kwa sababu unafanya kazi na watu wa namna tofauti na ni sehemu mbalimbali. Tangu nimekuwa padri mpaka sasa nimepita katika taasisi nyingi za ndani na nje ya nchi ambazo kwa kweli changamoto zipo. Na katika changamoto hizo zote mimi nimeziweka katika huruma ya Mungu. Kuchambua hii moja moja inaweza kuwa ni ngumu, lakini basi zote niziweka katika huruma ya Mungu, na katika hilo nimeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuvuka katika changamoto hizo, hasa kwa njia ya sala.
Asante sana Baba Askofu mteule Wilbrod KIBOZI, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ndugu mtazamaji, ndiye huyo ambaye tulikuwa naye. Basi tumeweza kusikia mengi kuhusiana na askofu huyo mteule wa jimbo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Basi tunaamini umefaidika katika mengi, umejifunza yaliyo mengi. Na wewe mtazamaji ambaye unapenda basi kufikia hatua ya kuwa padri, lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo unazipitia, umeweza kusikia historia ya askofu mteule na ameeleza mengi kuhusiana na safari yake, alikopita mpaka hapa alipofika. Hakuwahi kukata tamaa, na mwisho amesema kilichomsaidia katika changamoto zote ambazo amezipitia kwa kweli ilikuwa ni sala, na kwa namna pekee ni kuikimbilia huruma ya Mungu. Kumbe basi na wewe ambaye unatamani kuwa padri, lakini pia ambaye unatamani kufikia wito wote katika maisha yako, huo ndio ujumbe ambao Baba Askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma aliotuachia muda huu ambapo tumekuwa naye mwanzo mpaka mwisho katika mahojiano hayo mafupi ya kuweza kumfahamu yeye ni nani, amepita wapi mpaka hapa alipofika na kuteuliwa nafasi hiyo ya kwenda kumsaidia Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mpaka sasa hatuna la ziada. Ni mimi Padriona Richard Tarimo na hii ni RC Kahama Online TV. Baba Askofu, asante sana.
Asante, nashukuru sana. Karibu tena.
Tunakutakia utume mwema, tunakuombea.
Asante sana na karibuni sana Dodoma.
Asante sana, tutafika Mungu akitupatia nafasi.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya Ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.